Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Tupo katika camp ya vijana wa Kiislamu ambayo inafanyika hapa Arusha, na hii session ambayo ipo sasa hivi ni session ambayo inajulikana kwa jina la Kuota Moto, ambayo tunapata fursa ya kukaa na vijana wetu katika kipindi hichi cha baada ya almaghrib mpaka Isha ili tuweze kuzungumza nao, kuwapa visa vidogo ambavyo vitawafundisha katika malezi, lakini vile vile kuweza kupata maswali yao mbalimbali ambao wanapenda kuyafahamu kuhusiana na maisha, kuhusiana na malezi, kuhusiana na changamoto ambazo wanakuwa nazo.
Ile swali analijibu shekhe mwenyewe, amelijibu kuweza kumalizia mtaalamu wake. Nilikuwa naamini maji ya simba ni nini?
Kwa hiyo ni kipindi muhimu kizuri ambacho kimekosekana katika majumba yetu ya wazazi kukaa na watoto wao baada ya swala ya Isha wanaporudi kutoka kazini, kuzungumza nao, kujua changamoto zao, kama tulivyokuwa tukikaa sisi zamani na bibi zetu tukizunguka katika moto tukipata hadithi mbalimbali.
Kwa ndugu zangu, nilipokuwa
Vijana sasa hivi na dunia sasa hivi imekwenda katika simu za mkononi, katika social media.
lakini hakumwona, kutoka.
Vijana wanakuwa wako mbali, na ndio maana tunapoteza malezi, tunapoteza kuwarithisha watoto wetu zile values ambazo zinahitajika tuwarithishe.
Nilizungumza mfano wa kinyesi cha simba, nikazungumza na mfano wa nyayo ya simba, nikawaambia wadogo zangu, mumeona nyayo ya simba namna hii?
Kwa hiyo vikao kama hivi katika kipindi cha siku 5 kitaweza kuwabadilisha sana hawa vijana, na watakaporudi majumbani watakuwa wanaona umuhimu wa kukaa na wazazi wao, umuhimu wa kuuliza, umuhimu wa kuzungumza visa mbalimbali.
Wakasema Akasema nini? Nyayo ya simba. Mimi nikazungumzia nikasema nyayo tu.
Kwa hiyo hii iwe ni fundisho kwetu sisi kama Waislamu kuonyesha umuhimu wa kukaa na vijana wetu na kuzungumza nao na kusikiliza changamoto zao, lakini kuwapa experience zetu kama wazazi, vitu ambavyo tumevipitia katika maisha yetu, vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevipitia, vitu ambavyo masahaba Mtume amevipitia.
Basi nikamwambia ziwekeni kwenye meza. Mwisho nikamalizia nikasema, je, kinyesi cha simba na wewe kipi chenye thamani zaidi?
Hiyo ni mafundisho katika maisha yao na waweze kupata solutions za zile changamoto ambazo zitawakabili.
Ni kinyesi. Kinyesi cha simba na wewe binadamu,
Jazakumullahu khairan.